Ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais limeshatoka tangazo ambalo Watanzania wengi watapata fursa ya kwenda kushiriki katika kutoa huduma na kusambaza bidhaa migodini. Migodi yote Tanzania inatumia kiasi cha shilingi trilioni 5 kwa ajili ya manunuzi. Lengo la serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lazima asilimia 90 ya fedha hizi zibaki nchini Tanzania na ziwanufaishe Watanzania. Hivyo tumetangaza orodha kwamba kuna baadhi ya bidhaa hazitafanywa na wageni katika kusambazwa kwake, baadhi ya huduma hazitafanywa na wageni katika kusambazwa kwake. Tunataka wafanye Watanzania, kwa sababu katika eneo hili ni eneo ambalo lina fedha nyingi na zikibaki nchini manufaa yatakuwa makubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, ukienda pale Kahama tumetenga eneo maalum linaitwa Buzwagi Special Economic Zone, BSEZ. Eneo hili liko maalum kwa ajili ya viwanda vya kuongeza thamani na viwanda vya kutengeneza bidhaa zinazotumika migodini. Lengo letu ni kwamba kila kitu cha migodini kitoke Tanzania, na hiyo ndio itakuwa fahari ya Watanzania juu ya rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ndugu waandishi wa habari, kwa hivi sasa tunayo kampuni ambayo inaitwa East African Conveyors. Ni kampuni inayoundwa na vijana wa Kitanzania ambao awali migodi karibuni yote ilikuwa inaagiza conveyor belts na conveyor rollers kutoka nje ya nchi. Baada ya mabadiliko ya sheria hii ambayo inawalazimu watengenezaji wa bidhaa wakitaka kuja nchini Tanzania kuweka viwanda wawape Watanzania asilimia 20 ya ubia. Kwa hiyo tuna kampuni pale inaitwa East African Conveyors. Hivi sasa migodi kama yote ya Barrick hawaagizi tena conveyor belts na conveyor rollers kutoka nje ya nchi, wanazichukua kutoka Kahama, Tanzania. Hali kadhalika kampuni hii imeenda mbali mpaka kusambaza katika migodi iliyopo Kongo, migodi ya Kibali, wote wanachukua bidhaa kutoka Kahama. Na haya ndio malengo na maono ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha uzalishaji wa bidhaa na huduma za migodini kusini mwa jangwa la Sahara. Ndugu waandishi wa habari, katika ushiriki wa Watanzania, jumla ya Watanzania 18,000 wameajiriwa moja kwa moja kwenye sekta hii ya madini, lakini pia zaidi ya Watanzania milioni 6 wanajihusisha na sekta ya madini. Zamani ilikuwa ngumu sana kumuona Mtanzania akiongoza kampuni kubwa za madini hapa nchini. Sasa hivi ni jambo la kawaida. Kampuni ya Barrick, country manager wake ni Daktari Melchior Ngido. Kampuni ya Mamba Resources ambao wanachimba kule Ngualla, Songwe, mtendaji mkuu wake ni Mtanzania Ismail Diwani. Kampuni ya Perseus ambao wako pale Nyanzaga, Sengerema, country manager wake ni Mtanzania Isaac Lupokela, na kampuni zingine nyingi sana. Hii ni kuonyesha kwamba hivi sasa mwitikio umekuwa mkubwa na Watanzania wanashiriki kidhati kabisa kwenye sekta ya madini. Eneo la tano ambalo nataka nilisemee ni eneo la leseni. Ndani ya kipindi kifupi cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tumehakikisha leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi, tunakwenda awamu kwa awamu. Leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi tunazifuta na maeneo haya yanatengwa kwa ajili ya vijana na wakina mama ambao wapo tayari kushiriki kwenye sekta ya madini. Ndugu zangu, katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita tumefuta leseni za utafiti mkubwa 73 zenye ukubwa wa eneo la ekari 741,000, ambapo kuna mtu mmoja alikuwa na leseni ukiziunganisha ukubwa wake ni sawasawa na halmashauri za manispaa za Moshi 11. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kufuta maeneo haya na kutengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kazi hiyo imefanyika na maeneo haya yametengwa sasa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na leseni zimeendelea kutolewa kwa wingi sana kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Katika kulitibu hili, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kwamba ili kesho na kesho kutwa waziri wa madini asiwaite tena kuja kuwatangazia kwamba nimefuta leseni. Sasa tunakwenda kwenye mfumo ambao utakuwa unaitwa e-license, ambako haitakuhitaji wewe uwe unafika wizarani mara kwa mara wala kuonana na maafisa wa Wizara ya Madini. Ni mfumo ambao utakwenda kutibu matatizo mengi tulionayo hivi sasa. Katika leseni zile za utafiti, kupitia mfumo huu utapewa leseni. Alafu ndani ya miezi mitatu leseni inataka mwenye leseni awasilishe taarifa ya utafiti wake. Usipowasilisha ndani ya miezi mitatu utapata notification ya default notice, na tutakupa kipindi cha kurekebisha yale changamoto zako. Baada ya hapo itajifuta automatically. Kwa hiyo hutakuwa na kugombana na mtu tena. Na hii pia watu wote wenye maeneo makubwa nafikiri sasa mchukue na muone namna ya kulifanyia kazi eneo hili ambalo limekuwa na changamoto kubwa ya leseni nyingi kushikiliwa hazifanyiwi kazi. Eneo la sita ambalo nataka nilisemee ni uendelezaji wa wachimbaji wadogo. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania ni kati ya nchi chache kusini mwa jangwa la Sahara ambapo wachimbaji wadogo wanatambulika kwa mujibu wa sheria. Sheria ya madini sura ya 123 kifungu cha 8 kimeweka bayana juu ya leseni ndogo ambayo inapaswa kupewa wachimbaji wadogo. Tembeeni nchi zingine nyingi sana katika bara la Afrika, hakuna sehemu ina mpango mzuri wa kushughulika na wachimbaji wadogo kama nchi yetu ya Tanzania. Si hapo tu, wachimbaji wadogo wana uwakilishi mpaka katika tume ya madini. Kamishna mmojawapo anatokana na wachimbaji wadogo. Haya ni maendeleo makubwa sana katika kuendeleza wachimbaji wadogo katika nchi yetu ya Tanzania. Serikali imechukua hatua gani katika kuendeleza ndani ya kipindi cha siku 100 za Mheshimiwa Rais? Cha kwanza ni upatikanaji wa leseni. Maeneo yote ambayo tumeyafuta, leseni hizi zinatolewa kwa wachimbaji wadogo wakiwemo akina mama na vijana. Hatua ya pili, serikali kupitia STAMICO imeendelea na ununuzi wa mitambo ya kuchoronga. Tuna mitambo 15 imeshanunuliwa na lengo lake kubwa ni kuhakikisha inawafikia wachimbaji wadogo wengi na kuwasaidia kupunguza gharama ya kuchoronga. Ndugu waandishi wa habari, kibiashara kuchoronga mita 100 kwenda chini haiwezi kupungua milioni 26. Chini ya utaratibu wa STAMICO kwa ruzuku ambao Mheshimiwa Rais alielekeza, mchimbaji mdogo anaweza kuchorongewa eneo la kwenda mita 100 chini kwa shilingi milioni 10,700,000. Ile tofauti ndio ruzuku ambayo serikali inaitoa kwa wachimbaji wadogo. Eneo lingine ni katika eneo la kuongeza vifaa vya utafiti wa kuwasaidia wachimbaji wadogo. STAMICO ndo mlezi wa wachimbaji wadogo. Pamoja na kuwa na mashine za uchorongaji, lakini pia tumetoa vifaa mbalimbali ikiwemo makarasha ya kusaga mawe. Ukienda eneo la Mwakitolyo Shinyanga, wako pale wakina mama ambao wana vikundi vyao, wamepewa mashine hizi na serikali bure kwa ajili ya kusaga mawe, na inawaingizia mapato, imebadilisha maisha yao. Ukienda pale unakutana na milima kwa milima ya mawe ambayo inasubiri kuweza kusagwa, na wale kina mama wanalipwa kwa kusaga mawe yale. STAMICO wapo katika hatua za mwisho kuongeza zile jaw crushers kwa wakina mama wachimbaji kwa ajili ya kuinua kipato chao na kuchochea ukuaji wa sekta ya madini. Lakini pia STAMICO yupo katika hatua za mwisho za kukamilisha kuongeza vifaa hasa kwenye kuwasaidia wachimbaji wadogo kufanya utafiti kutumia magnetometer, ambao ni kifaa ambacho kinavaliwa mgongoni na unatembea nacho, chenye uwezo wa kuweza Kubashiri maeneo mengi yenye viashiria vya madini na kutoa taarifa sahihi kuliko njia nyingi sana. STAMICO ataifanya kazi hiyo ya kuwasaidia wachimbaji wadogo kuweza kupata taarifa za kimsingi katika maeneo yao. Lakini jambo lingine pia kwenye kuendeleza wachimbaji wadogo, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi na kuhakikisha ya kwamba wanapata fursa za mikopo ili pia kuongeza mitaji yao.